Kama wangekuja na jeshi zima kutoka Libya kwa ajili ya kuwalinda na kuwatetea, lakini Benjamin Mkapa wataenda kuangamia pale. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vizuri na tuko tayari kuipeleka Simba yetu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ilishawahi kutokea bahati mbaya kwa UD Songo, haitoweza kutokea tena bahati mbaya kwa mwaka huu mnyama kushindwa kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Tunayo timu nzuri sana, nyote mliiona namna ambavyo ilicheza kwa nidhamu kubwa pale ugenini, pamoja na mazingira yote kutokuwa rafiki, pamoja na vitisho vyote na hali ya uvunjifu wa amani ambayo ilitawala pale uwanjani, lakini vijana wetu walitulia, wakacheza mpira, wakazuia na tukapata sare. Sasa ngoma inahamia Benjamin Mkapa, ngoma inahamia nyumbani. Ni jukumu letu sisi mashabiki wa Simba kwenda kuwatuliza wachezaji wetu, kwenda kuwapa nguvu na moyo wachezaji wetu, waende wakatupambanie, watupeleke hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Sio la wachezaji peke yake, ni swala la wanasimba wote. Ni kila mwana Simba ana wajibu wa kwenda kuipigania Simba kwa dakika 90 za tarehe 22. Mwenye maombi, mwenye sala, mwenye dua, mwenye nyuklia, mwenye kila aina ya silaha aifanye kuanzia sasa tarehe 22, twende tukamalize kazi, mnyama aende hatua ya makundi. Kuna mwana Simba yoyote hapa ambaye hataki kuiona timu yake imeingia hatua ya makundi? Basi kama hakuna mwana Simba ambaye hataki kuiona Simba yake imeishia katika hatua ya kwanza, basi wajibu wake ni kununua tiketi siku hiyo na kwenda Benjamin Mkapa. Tunahitaji uwanja wote ujae mashabiki 60,000. Mechi yetu na Ahli Tripoli ndiyo mechi yenye mvuto kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi kubwa kuliko mechi zote barani Afrika weekend hii. Ndiyo mechi ambayo macho ya Waafrika, masikio ya Waafrika yote yako Benjamin Mkapa kuangalia nini hatma ya Simba Sports Club na Ahli Tripoli, nani anabaki, nani anakwenda. Mechi nyingine yenye mvuto zaidi, lakini mvuto tayari umeshapungua kwa sababu ya matokeo ya mechi ya kwanza, ni mechi baina ya Al Ahly ya Misri na Gor Mahia, lakini Gor tayari ameshakula tatu nyumbani kwao, kwa hiyo Misri anakwenda kutembea tu. Mechi imepoteza mvuto kwa namna hiyo, lakini mechi yetu bado ni mbichi kweli kweli. Mechi yetu bado ina mvuto kweli kweli. Kila mtu anataka kuona, anataka kujua nani anabaki, nani anakwenda. Na sisi kama wenyeji, na sisi kama Simba Sports Club, makontawa wa michuano ya Afrika, tunaweka wazi kwamba hatuko tayari kuishia hatua hii. Mnyama anakwenda hatua ya makundi kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu na kwa nguvu yetu wanasimba wote kwa ujumla.